Official Miss Nzula. First of all, I'll date someone mwenye akona standards zangu or someone mwenye na feel.
Mwana CEO au CEO Gitu. Unaona ukifanya mambo na TikTok kama creation inakupatia like something, alafu ni do ya haraka. So unaona hata watu wengine wanaacha kusoma waingilie tu kwa creation, since creation inalipa kuliko hizo jobs. Alafu TikTok, it's all about like si, ni sure bet itarudisha, unlike ukiekelea kwa education ama nini.
Falcon 254. Expect pia mi nikileta kitu pia yeye analeta. Ya unapata tukitoka pia yeye anatoka, at least ana bring kitu na yeye pia mi na bring kitu, tunasaidiana.
So inakuwa 50-50.
Kitu kama hiyo.
Blessed Coffin.
Eish.
The most likely kuna clout, and it's because ndo create attention kwa congregation, lazima tu kama like for example kuna celeb fulani najua anajulikana, so mimi nikikuja tu like we having something, at least watu watanijua, unacheki.
Unabonganga mingi na uwezi tupa, kwanza chukua Pepsodent mdomo na chupa, si unajua since kitambo mi uwanga Tupac, nimereziwa umo kwa mabu.
Mambo baby girl, uko fiti?
Poa. Uko fine.
Naitwa Simiyu, naitwa nani?
Nzula.
Nzula. Hey, you ndo for the first time meeting you. Hebu introduce yourself, unaitwa nani?
Official Miss Nzula.
Miss Nzula. Haya, welcome to Gen Z Vibe. Hapa si vibe tu kupiga story tuone venye vitu zinaenda. So acha nikuulize, what's the difference between enjoying your youth and destroying your future?
While enjoying my youth, I can destroy my future. Yeah. In a lot of ways.
Kama
Difference between
enjoying your youth and destroying your future. Is there a difference yani?
Si kuna enjoying my youth. Okay, kuna difference but at the same time ina depend na venye una handle zote. Zinaweza work out zote pamoja.
Unaweza enjoy your youth na bado destroy your future.
Unaweza enjoy na bado destroy. Ama uenjoy ukose kudestroy.
Hebu tu explain kidogo. Najua mimi unanichanganya.
Okay, enjoying my youth, I don't have to do something enye mi mwenyewe siko comfortable. I will do something which me personally I want, not for anyone else but for me. If ni kujibamba, naweza jibamba juu mi nataka, si juu watu wengine wanataka ama marafiki zangu, because me I want to have fun, naweza have fun but in the right way. Juu everything you do has consequences.
So sahi ku have fun the right way ni kama aje ndo msanii za have fun?
Personally, what I do, mi na feeling I do have fun in the right way. I'm a dancer. So mi huwa have fun nikidance, nikicreate, zoezi. Like, okay, me personally life yangu, fun yangu yote ni dance. Yeah, that is what, because I don't do clubbings.
Do you believe karma is a bitch?
Yeah.
In which way?
Karma is a bitch. Do what? Nifanyie kenye unaweza kufanyia na usisikie vibaya. Because again, consequence, kila kitu iko na consequences yake. Like siwezi kufanyia mabaya na ni okay, naweza hepa nayo sahi but later on, okay, hata kama utakufa before hiyo karma ikuwe imecome, obviously kuna judgment heaven. Yeah, karma is a bitch. Huwezi epukana na vitu za dunia unless you change, you change na uchange kabisa.
Acha nikuulize. Right now ukikuwa na partner, una feel your partner anafaa ku bring what to the table?
My partner, what should bring in the table? First of all, I'll date someone mwenye akona standards zangu or someone mwenye na feel, not in a bad way kusema standards. Mtu mwenye, okay, mimi siwezi date mtu mwenye na feel hatupelekani na yeye mahali. Nita date mtu mwenye na feel hata hiyo thao analeta kwa table ama whatever he brings into kwa table, mi niko comfortable nayo, mi nitakuwa sawa nayo because hiyo ni choice yangu nilimake before nimdate, because sikukaa tu chini nikaamua kumdate. Obvious there was a time tumekuwa mabeshte, ikagrow ikagrow ikagrow, so nikajua huyu ni mse nataka. So I'm okay with what my partner brings in the table.
So before udate mtu lazima ukuwe mabeshi naye kwanza.
Not mabeshte, yes, but siwezi kutana na wewe leo na nikudate leo. Nitakutana na wewe leo, then okay, we kama ulikuwa umekuja na intentions za kudate, alafu mimi unibambe pia, Naweza consider in a way yenye we'll have more talk, tujuane more, because huwezi date mtu mnajuana. Okay, kuna zenye zi happen, but for me siwezi date mtu tujuanie kwa relationship.
Is talking stage part of the relationship ama talking stage ni to waste time?
Si ku waste time. Mi na feel husaidia sana because unidate na unijui. Okay, what if unidate na upate kuna kitu nafanyanga na wewe ujui, alafu umekuja ukajulia ukinidate, so una have kuniacha. So na feel talking stage ni more important. It's a core in a relationship before starting a relationship.
Wewe unaona, on your take, talking stage inafaa take how long hivi?
Hapo personally kwangu hata one year inaweza take, hata one week, even some days, it's workable. Kama ataamua kuwa mtrue ni workable. Alafu okay, sisemi naweza read mtu, but mi naweza jua mtu akinipima. Like kuna venye tu mtu akikudanganya. Okay, for talking stage okay, ina depend na mtu. Tuseme tu hivyo, juu mi sijui.
Hujui,
Nimesema yangu inaweza take a week, days or a month, even hours, si workable.
acha some hours. Sasa utajuaje talking stage imejua imeisha ndo useme, "Ah, huu sasa tumeingia kwa relationship"?
Comfortability yangu na comfortability yake.
Aje sasa?
Kama for example mi na wewe tuingie kwa relationship sahii and you want to, okay, uko kwa relationship mi na wewe, so whatever unataka kufanya na mimi, kama mi siko comfortable.
Kama nini? Usifiche mambo ya kona kona, achia Arsenali. Go straight to the point. Hii mambo ya kuenda through the corners, achia Arsenali. Eh?
Ah,
Hit the nail on the head.
umesema ni kuwa Man U. Ah, mi ni wa Man U, timu kubwa.
Eh, wacha mambo za kona kona ka Arsenali.
Ah, so for me, okay, mi naweza sema relationship it's not all about sex, but generation yetu ni fucked up. Of course ni fucked up sana because everyone mwenye anaingia kwa relationship sahi yako after sex, and after sex you start treating your other partner like he never or she never existed. Una get? Hizo ndio point yangu. Wewe ukiingia kwa relationship na mimi and una vitu zenye unataka, naona kitu unataka na hiyo ni kitu yenye unataka juu nao mwanaume anataka ngono, unaona ngono anataka ngono,
Unaonaje?
si kuona like mtu anataka tu umpee huyu, hata anaweza kubuy hata ndege na siku hata moja ndo umpee, alafu kishampea.
Ndo mpe.
So for me talking stage inaweza take hata a year.
Na sasa ukimpea aende, si mimi nadhani mchovi asali achovi mara moja. Kwani iko shida itatokea wapi ndio achovi mara moja aende?
Sasa hapo ndo shida inatokea. Mi sasa sipeani ka bursary. Sasa hapo ndo shida. Now there's a problem.
Eh. So does sex prove that somebody is in love?
No, it doesn't.
So nini, kitu gani sasa inaweza fanya uingie kwa relationship na mtu?
Niko kwa relationship already.
Like sasa kitu gani ilifanya ukaingia kwa relationship?
Kitu ilifanya nikaingia kwa relationship, alialign na vitu zenye mi nataka.
So
Na understand what I do better actually.
aya. So ukiangalia hiyo kamera yetu, hebu tuambie your type. Ndo sasa siko baya. Tufurahi tu your type but in three words.
No.
Your type.
In three words, my type. Loyalty first. Ni mingi. But main, loyalty.
Sema tu zote, kaa ni mingi sema, sema wape.
Loyalty.
Eh.
Juu msee mloyal mi naweza mtrust every day, every loyalty, honesty, and a person who doesn't it's not all about him, it's about her, us in this relationship, not him. It's about us. Mwenye anatake hivyo. Na mse, mi hata sitaki pesa. Pesa hii tutatengeneza na wewe.
So you believe in building up together, si ndio?
Yeah.
What's your take ya na our Kenyan young ladies wenye wanatakanga vitu zishaundwa, yani anataka akiangalia boy anataka mtu ako na do kitambo?
Honestly, hiyo na feel ni choice ya mtu. Kuna dem tu mahali anakaa hivi chini, haezi date mtu na date. Ama pia anaweza date mtu na date. Alafu pia mademu wengi, kila mtu ako na nini zake, ako na how is it called?
Test.
Kila mtu ako na taste yake. Unaweza pata aim yangu ya kuingia kwa relationship si ku have a long term relationship. It's a short term relationship where I need money. Or Kuna kitu fulani nataka from your relationship. So ndo maana niko kwa hiyo relationship. So okay, mi sijui youth tunataka nini.
Wewe personally unataka mkulima.
Mi personal, mkulima ako home.
Pesa umesema hutaki. Eh?
Anafanya kazi, huyo ako sawa huyo.
Eh. Sasa wewe ndio uko naye. Analima shamba vizuri.
Mi
Eh?
I'm happy.
Ni majembe.
Siwezi complain, niko happy.
Uko happy. Very happy. So, we producer, nataka itakuwa mbaya sana kwa cha hii interview ama kuendelea na interview kama hujanipigia drip check. Unaona vile mrembo ameng'ara mwana. Eh? Hebu kwanza sawa muangalie vile ameng'ara. Uangalia kutoka juu hadi chini mzee. Eh? Unaangalia mzee? Tuanzie wapi? Sasa hapo mimi naona tukianzia kwa kiatu. Msupa, hii kiatu zako ni gani hizo? Unajua mimi sijuagi hizi vitu.
Inaitwa Nike Portal.
Yeah. Ni mangapi hivi?
30, 32.
3200.
Eh.
Eh. 3200. Inua kidogo. Unaona?
Eh, 3200.
Ni mbaya. Hata nyinyi mnaona ni mbaya? Ni mbaya. Alafu socks.
Ah, socks ni za 30 bob pale Githurai.
Eh.
Yeah.
Unasema chagua. Socks wanauza kama nyanya hapo.
Manze, 30.
30 30 300. Si ndio? Atukipanda trouser ama ni suti ilikuja Oh, nywele.
3 set 1500. Total ni nilisongwa na 20 21 inclusive of braids.
Sasa vile umevaa hivi, umevaa rent yangu ya miezi 2.
Thao tano. Ah, hii haijafika hata thao 10. Hii haijafika 3 15, hii ni 45.
Hapana, hii ni thao 3. Socks ni 30. 45.
Hii
Hii 15 plus thao 35, 32, hiyo ni 47 plus hiyo ni 21.
32 30 47 21. Haijafika hata thao 10.
Inakuja unajua ni rent ya miezi 2 kwangu.
Ah, rent
Eh? Alafu hiyo pin hiyo ni diamond ama silver?
silver.
Eh?
Si silver.
Ni silver. Hiyo ni mangapi?
Plus nilitobolewa nikiekewa. So nilitobolewa na thao plus ring.
Oh, inakuja complete. Complete full set.
Yeah.
Ai. Sawa, thanks for having you, si ndio?
Welcome.
Mambo.
Poa sana.
Niko hapa na nani?
Mwana CEO au CEO Gitu to be precise, yeah.
CEO Gitu. Haya, CEO Gitu. What do you do?
I'm an automotive expert working at Golden Automotive Solution, Mazda Garage. I do dance. I'm a creator, influencer. Yeah.
Since you're a creator na bado we ni influencer, do you think creators, influencers, TikTokers, most of them, hiyo circle ya content creators, do you think wana live a fake life?
In a way, we say like fake it until you make it. Saa zingine we are just trying, like wanajaribu, tusiwezi sema ati wana fake life. Although wanajaribu kufika hiyo place wanadai, na at the end watafika tu.
Wanafika si kufake.
So si ku fake life. Yeah, they're doing it.
Ni kufanya kufanya.
Wanafanya job na inalipa and then like ndo wanakuwa hivyo. But unaona according to wase wameweka kwa akili ati mentally ati hawa wase wana waste time nini nini, so hawezi ona place yenyewe do inakujia, unaona? Ndio maana watu wenye si creators wanaona tuna waste time ama tutafanya nini.
But inalipa, ya?
Inalipa.
Speaking of career na kulipa, do you think TikTok ime take over the zile ni kama white collar na blue collar jobs?
TikTok, aha.
'Cause ni kitambo, yani it's a long time ukiongea na mtu unamuuliza what do you do, anakuambia mi am a lawyer ama mi am a doctor. You don't hear such oh, it's each time. But ilikuwanga kitambo ulikuwa unasikia my mom is a teacher or my sister is an advocate.
Okay. Sure.
But sahi, do you think TikTok ime take over hizo career hizo zilikuwa za kitambo?
According to me, yes, in a way, but mi naichukulia kwa hii njia, like some of us, okay, some of the people outside there like are working, okay, wanasoma and then at the end wanapata hakuna job ama nini, but unaona ukifanya mambo na TikTok ama creation inakupatia like something, alafu ni do ya haraka.
So unaona hata watu wengine wana like wanaacha kusoma waingilie tu kwa creation, since creation inalipa kuliko hizo jobs. Alafu TikTok, it's all about like si, ni sure bet itarudisha, unlike ukiekelea kwa education ama nini, but education it's very important na iko sawa.
It is very important. So advice ni do not leave education.
Yeah, do not leave education, do education, alafu part time piga TikTok, piga shughuli yako, either it's dancing, influential, vitu ka hizo.
Na kumekuwa na fununu TikTok inataka kubaniwa Kenya.
Aha.
Itakuwa affect if that nini is put ipasiwe. How that bill ikipasiwa itakuwa affect aje kama CEO?
Bila. Mi kwanza naweza sema inaweza ni affect mimi juu kila pahali, hadi hiyo automotive export Kenya napiga tu inaentail tu TikTok, juu sai TikTok iko aje, it's either we ni lawyer unajipost hapo, you're a lawyer, either way unauza sijui magari ama nini, you're posting on TikTok. So like wanatumaliza sisi wote, either creators, like ni kama wasee wote like tunamalizwa hapo, itani affect kabisa, na siwezi penda wapitishe.
Itakuwa. So it's safe to say that TikTok imekuja kama ku create opportunities for people wenye maybe walimaliza shule and they do not have something for themselves.
Aha.
Imekuja ni kama tuseme tunaweza isemaje, imekuja kama part of job creation, kitu kama hiyo.
Yeah. Imekuja part of job creation in a way, kwa sababu vile tu nimekuambia earlier that people are missing those jobs, and so instead ya kukuwa desperate na kuingia into drugs ama like vitu zingine, they opt kufanya TikTok, maybe dancing, 'cause dancing inasaidia juu hata vile hapo wasee wote like at least they're not doing anything wrong, wanajipush and at the end wanapata like a kitu. Yeah.
So CEO, you dance, yeah?
Yeah, I dance.
How long have you been? Ulijua unajua kudance lini?
Okay.
Na umekuwa ukidance from your time ulijua, imekuwa consistent ama umekuwa ukifanya ukibreak? How long has it been?
Aha. Like okay, mimi nilizaliwa na nilikuwa napenda kudance but sikuwa na exposure. Big shout out to Mari ama Deep Kiss, ako Alpha House saizi. Yeye ndo nilitext IG, we never knew each other, but nilimtext akarespond vizuri, akaninvite place yenye alikuwa na dansia, and then nikapata exposure around 2022 or 2023, yeah. So from hapo ndio nikaanza kudance 1 2 3 nini nini. Like unaona ukikuwa nje, like people are seeing you, but the moment unakaa kwa nyumba, hadi kama uko talented in what way, like yeah, nobody knows you.
Yeah. Nobody knows you.
So siri ni utoke nje, piga shughuli yako ukiwa nje, let people know what you do, yeah.
Na sasa ni sawa, unaweza sema acha nitoke nje, but kuko na wale wenye wako na strict upbringing, yenye parents do not support you, maybe what you're doing, wanaona it's a waste of time.
Aha. Parents. Okay.
Did your parents support what you were doing?
Yeah, my parents supported me. Even my grandmother, like ni fan wangu by the way. Big shout out to her, my mom, like wasee wote in my family walini support.
Support.
Hawakuona kama nilikuwa na waste time. 'Cause at the end saizi kenye inanifanyia mambo yote ni about TikTok na vitu zenye napiga. So let parents or maybe guardians support what their children are doing, 'cause at the end unaweza kosa kuona fruits before, but at the end kuna kitu poa inakuja.
It might not be now.
Yeah, I'm a testimony of that.
It might not be now.
Not tomorrow, but one day,
Not tomorrow. Siku moja.
inshallah.
So support ya mzazi, support ya like very close people ni very important kwa talent.
It's very important. Very important, yeah. Very important. What to support?
Na do you think pia strangers, kama vile unasema, umesema nani wa Alpha House?
Deep Kiss ama Ann Mari. Oh, Mari, Mari.
And Omari.
Yeah.
Do you think kama support ya strangers, for example your case kama Mari, ili kufanya uka put one foot forward? Do you think support ya strangers pia ina matter?
Hey, it matters a lot.
Juu mimi at that time ndio akina Colo Blue nini nini walikuanga wana, okay, walikuwa already, but
Wako established.
hawa si ndo walikuwa kusema even now. Big shout out to them, Cluster, wase wote. Mi vile alini invite, okay, sorry.
Sorry.
Nilimeet akina Nasieku, akina nani, and then I used to see them on my phone. Then I was like, yo, if I can meet these guys,
Hata you can be.
yeah, I can be somewhere, tuseme. Na nika put in effort na hapa ndio niko. Shughuli iko poa.
Shughuli kubwa.
God ana come through. Yeah, sure.
So tukimalizia, what would your advice be kwa mtu mwenye ako na hiyo talent but anaogopa, hajui anzie wapi?
Aha.
Unaweza mwambia nini? Unaweza muadvise aje kama mtu mwenye you were there, you started from somewhere, yeah?
Yeah.
Au kuanzia hapa mali maybe people, kuna circle yenye nakujua, si ndio?
Okay. Yeah.
So mtu kama huyo unaweza muadvise nini mwenye ana feel, what will people say?
Okay.
Labda my mom ama my people will not give me your support. What would your advice be to them?
Okay. Well, so I'll tell them that Marcus Garvey said this: if you don't believe in yourself, you're twice defeated in the face of life. So believe in yourself, do what you're doing. Hadi ukikosa kusapotiwa na msee, we tujiaminie juu at the end it's you and you yourself. Unaona?
Ni wewe ama wewe?
Ni wewe ama wewe, hakuna msee mwingine and no one is coming to save you or juu hata ukiona ngori, like hakuna wasi wata come through saizi. So ni saizi wewe ujitume ili at the end you enjoy your fruits with your kids and your family. Yeah.
Yeah. Ambia watu wangu watakupata wapi kama maybe wanataka kama wanataka ku maybe collab na wewe.
Okay. Oh, sure.
Yeah, where they can find you.
First of all, I will say like wasi wasapotiane. Hadi kama ni YouTube kama hii, like people support each other 'cause nikikusupport, unisupport, your production is support. Like at the end tutaona sisi wote like we have everything that we deserve, 'cause ukiona msee anakuja ama anainuka and then you're there like kumpiganisha sijui, like vitu kama hizo hazifai. Watu wasapotiane.
Mambo.
Poa sana.
Niko hapa na nani?
Falcon 254.
Falcon 254. Falcon 254, mimi naitwa Claire.
Okay.
Na Claire anakuanga na quick fire questions. Are you ready for my quick fire questions?
I'm ready.
What do you do?
For living?
Yeah.
Okay, I do content creation.
You're a content creator.
Yeah.
Content creation ni kubwa. Kuko na dance, kuko na photography, kuko na videography. So kwa hiyo content creation, what do you
I'm a dancer. At the same time I do content, YouTube, acting, nini nini, scripts hivyo.
do? So hiyo kuact na scripts, before you do, hiyo ndio talent yako?
Yeah, that's my talent.
Mzazi wako alisupport, ameplay part ya kusupport talent yako ama alikuwa na kazi?
At the first before akuwa na believe, alifanya, alikuwa anakaa ni kama hapana, hufai kufanya hivi, wewe rudi shule, but after ameona sasa imeanza kujipa akaniambia okay, unaweza shikanisha zote, ukaanza kuwa shule na unafanya content.
Na una manage aje bado uko shule?
Yeah, niko shule.
Una manage aje ku school work na content creation yako? Because shule inataka attention mingi.
Yeah, but sasa si lessons ni kama hadi Wednesday, then sasa I have hizo siku zingine.
Oh, hiyo time yenye uko free.
Yeah.
So, are you in a relationship?
Sahi hapana.
Sahi hapana.
Yeah.
So time yenye utaconsider kuingia kwa relationship, what must your girl bring on the table?
Swali ni ngumu. Kila siku ama?
Inaweza kuwa kila siku ama inaweza kuwa we expectation yako ya dem yako akikuja kwa hii relationship, una expect nini from her?
Expect pia mi nikileta kitu pia yeye analeta. Yeah, unapata tukitoka pia yeye anatoka, at least ana bring kitu na yeye pia mi na bring kitu, tunasaidiana.
So inakuwa 50-50.
Kitu kama hiyo.
Like unajua sahii maisha ya 50-50 ni kama,
Ni ngumu lakini saa itabidi tu.
so kama yeye haezi 50-50, kaput.
Hapana, si watu ni kusikizana tu. Mkishaingia kwa relationship watu ni kusikizana tu.
No. Si wewe yuko kwa relationships, kwa relationship, sorry. Sahi Most of the young people hawayuko kwa relationship. Huwezi compare na time ya parents wetu, parents wa parents wetu. What do you think sisi kama young people tunafanya wrong yenye we don't even stay in relationships? Longest relationship yenye wewe umekuwa ni?
Yangu haijaienda hadi mwaka moja.
Exactly. So wewe una feel shida ni gani yenye sisi young people hatu last kwa relationships?
First thing ni watu kutosikizana. Juu maybe dem hataki kucheza role yake, boy. Aya, kitu ingine ni cheating kwanza. Hiyo ndio sasa mbaya sasa.
Ushawahi cheatiwa?
Sana, mara mingi sana.
Na ukasamehea?
Mi nikasamehea na ikaisha, but sasa hiyo kusamehea si ati tunasameheana turudiane.
Oh.
Hapana, wewe endelea tu na mwenye unakuwa na yeye juu kitu moja nasemanga ni yako na right ya kufanya chenye kinamfurahisha na pia mimi niko na right ya kufanya chenye kinanifurahisha. So hakuna haja ukae ni kama unamkalia.
Na wewe kama wewe ungemcheat, unge expect akusamehe na muendelee na relationship?
Yeah, ninge expect anisamee, but sasa hapo kwa kurudiana tuendelee, maybe yani sasa ni angechagua.
Na sasa si of course una dance, eh?
Yeah.
Most of your work una display pale TikTok. Do you think TikTokers ama influencers wanaishi maisha fake?
Kuna wengine wanaishi maisha fake, kuna wengine wanaishi maisha yao venye tu wako. Na kuna wengine wana fake sana sana.
Wana fake sana. Na bado kwa TikTokers, relationships zao ma TikTokers zinakuanga legit ama ni ku clout chase tu? Juu one time utasikia maybe wewe uko na dem yako, mkiachana beshte yako ako na yeye, ni kama mnapiga pass. Do you think ni kama substitution?
Ni kaa substitutions.
Ni real love ama ni clout chasing tu?
Kitu moja mi nasemanga huwa siamini watu wakidate online. Juu maybe nipatane na huyu mtu anione yes sawa watu venye wanafanya maybe ama venye wako wana date. But hii ya online ati unaona mtu ana dance na dem, ati unasema ai venye hao wamefanya ama venye hiyo chemistry iko, ai hapana, hao watu wana date. So huwa siamini sana sana, mi huwa naaminingi maybe mtu nipatane naye niseme ah, nimewaona mara kadhaa ama maybe wanaishi pamoja, kitu kama hiyo. But hii saa ya online,
Na sasa since wewe ni content creator, si ndio? Na una understand hii world vile inakuanga. Si kila dem ataamini vile umedance na msichana huyo, nothing is going on, ama jamaa hawezi kubali dem yangu ameshikwa hivi, hapana, and nothing is going on. Wewe kama wewe unaweza date mtu mwenye si content creator?
yeah, naweza date, but sasa wengi wanaaminingi juu wewe ni content creator, wakikuona maybe ukifanya collab maybe na dem, juu unaona siku hizi ukifanya maybe na dem itasonga kulingana venye wewe unaona, but sasa ukifanya na huyo dem sasa mwenye una date na yeye kama si content creator hawezi elewa, nadhani unamcheat ama nadhani kuna kitu inaendelea katikati yako na mwenye mna dance na yeye.
So in short unaniambia kama wewe ni content creator, relationship ni kama uweke break.
Kitu kama hiyo, juu mimi hiyo bado ndio ilini affect sana, juu unapata mama kidogo anaona ai hapana. Hapa hapana, umefanya ingine na ingine na ingine mkapatana na ingine, hapana, hapa kuna kitu. So yeye akakuwa zile hapana, I can't share my man. Yeah.
So tukimalizia, unaweza advice mtu mwenye ni content ama mtu mwenye si content creator anataka kudate content creator, what would your advice be to them?
Mi chenye naweza advice ni kama wewe uko na hiyo kipaji usikalie, inalipa, like inalipa in different way. So kama uko nayo usikalie, lakini shida ni kama hauna na una force hiyo, nayo utakuwa unajihurumia sana, unasema ai, kwani mimi ndio nilirogwa. Utakuwa unaona za wengine busy na peak yako.
Yako iko chini.
Alafu kitu ingine ni ipo siku, hivyo tu, ipo siku tu itajipa. Yeah.
Mambo, mimi naitwa Cleo, unaitwa nani?
Poa sana. Blessed Kufin.
Eish, Blessed Kufi, wewe ni msanii, unakaa msanii?
Ah, mi si msanii lakini TikTok hapa tu kidogo kidogo tu.
Wewe ni TikToker. Sasa since wewe ni TikToker, okay, what do you do hapo TikTok? Unaimba, una act, una dance, una
Okay, mi nafanya tu dance kiasi, lip sync kwa umbali, bas.
sijui ni dance kidogo tu, move kamoja.
Burukanga.
Buruka. Haya, ndio hiyo.
Eh? Eh? Ni? Ah.
Anyway, since wewe ni TikToker, Na umekuwa active sana TikTok, si ndio?
Aha. Yeah.
Do you think relationships za ama TikTokers ni za ukweli, ni wanaoneshana ya upendo ukweli ama ni clout chase tu?
Okay, most likely kuna clout, and it's because ndo create attention kwa congregation lazima tu kama like for example kuna celeb fulani najua anajulikana, so mimi nikikuja tu like we having something, at least watu watanijua, unacheki.
Oh, so hiyo ni kiki kila kitu, kila tuseme tu kila kitu inafanyika hapo ni kiki.
Okay, most likely I will say so, but yeah, kuna zingine zenye ni real.
Na do you think hata hivyo zenye hizo kwa hizo relationships, kwa sababu we are aware of so many relationships zenye ziko TikTok, si ndio? Kwa hizo zote kuko na moja yenye ni genuine?
Tunaweza angalia zenye zimefail mingi, obviously mumeona wasee wengi, si ndio? So number one I will say juu sisi unacheki watu wengi ni Gen Z tu, so tuko ile tunajibuild life. So I don't think at this time that a relationship are serious at any point.
Yes. Brings me to my next question. Relationships za sisi ma-Gen Z, sisi young people, hazilastingi kama relationships zenye zilikuwa za parents wetu, parents to our parents. What do you think sisi kama young people tunafanya wrong?
Number one ni juu tunataka kukimbia kwa maisha, juu unacheki unapata kaa mimi nataka kuone gari, unacheki. So most likely pia mmekuwa mkisikia mambo ya tuwa mama nini, unacheki. So mi nitaenda na mtu mwenye naona kidogo atani build, unacheki, lakini definitely hatuwezi kaa sana. Yeah.
Are you in a relationship?
Personally no.
Why are you not in a relationship?
Ni juu saizi na focus na my life. Sitaki kujiinvolve sahi kwa mapenzi or anything. Yeah, I want a peace of mind.
Kwani na siku kuna watu huku nje wanapatiana peace of mind. My ladies, please locate this man and give him peace of mind.
No. Ni juu ukicheki saizi, sai mi nikipata 100, mi nataka ninunue stuff fulani, lakini sasa demu ataanza kuniambia sijui oh, sina nini sina nini. Man, uko na baba, uko na wazazi.
Aambie baba yake.
Ambia baba yake bana. Yeah.
Kila mtu na baba yake. Na sasa time yenye uta maybe look into to get into a relationship, ni nini inaweza kuwa expectation yako ya dem yako?
Number one, mi nataka dem mwenye anaweza nielewa, dem understanding, like kama tuko down tuko down, unacheki, kama tuko juu tuko juu. And again dem pia anajituma, ha? Si ati mimi niko hapo najituma alafu yeye anaketi tu chini, no. In this generation yenye tuko, kila mtu lazima ajitume, exactly.
Kusaidiana. Na whatever you're doing, kama your dance ni your talent, yeah?
Okay, mi sina talent.
Hauna talent? Basi umeniburukangia.
Lakini this is not my thing, but najaribu tu. I'm trying.
Na yeah, parents wako vile uligo like the film way, hii mambo ya dance ya kukua creator, how did they take it?
Yeah. Negatively, and it's because I remember one time tukiwa shule, because we started the back 2022 mahali hapo tukiwa chuo. So mi nikiwa chuo, siku moja tumetoka tumefunga chuo tumeenda place fulani and juu tulikuwa wasee wengi, unacheki, tukashikwa huko ndani na madawa nini, unacheki. Yeah, it was bad. So like kwanza nilikuwa criticized sana ile design yenye like hadi sikupenda, unacheki. So mi hadi nikuwa na give up hadi kwenda chuo juu ya hiyo.
Oh, hiyo time ulikuwa shule bado?
That time I was still schooling. So mamangu hakuipenda sana, though mamangu doesn't care a lot, but kuna the rest of the family ambao ni aunties, hivyo like hao ndo walikuwa wanani criticize, oh this thing iko na wakati wake sijui nini, yeah. But mi nilisema tu chenye mi kinanifit ndo naenda nayo, yeah. So if these things are not going, like mbona nijieke huko, eh? Yeah, but simaanishi nikuwa danda.
Au kukua danda?
Siku, hey, wewe.
Get your point correct.
Wewe sikuwa danda.
Au kukua danda.
Yeah.
But sasa now after your mom hakukuwa amechukulia na ubaya, si ndio?
Si ya kuwa amechukulia na ubaya, it's just that my mom hata niambia ni right or wrong, but the behaviors like maybe zinaashiria tu ni wrong. Yeah, but hata niambia yeye mwenyewe. Yeah.
Na do you think parents these days wana support talent ya kids wao?
At least saizi naweza sema kuna watu, unacheki hata huko around utaona watoto kadhaa wamekuja na wazazi. So at this point, yeah, but still more effort needed.
More effort needed. So tukimalizia, where can my people patronize you? Mali unaweka content yako ni dance peke yake?
Ah, si dance. Mimi unacheki mimi ni mtu tu nafanya kitu general tu, lip sync bi hivyo.
Oh yeah, na lip syncing.
I guess more it's of lip sync.
Okay. So watu wangu watakupata wapi? Maybe wa follow, wa subscribe kwa channel yako?
Tukiingia TikTok pale ni Blessed Kufin, YouTube Blessed Kufin, Facebook Kufin KE.
Ni Goofy na Makufi?
Kufin, Kufin.
I wanted you to spell. Nilikuwa nataka uspell.
Yeah, ni Kufin.
Kufin. Na tukimalizia kabisa, advice yako inaweza kuwa gani to maybe young creators, mtu mwenye ana look to get into hii industry ya film, ya content creators, unaweza muadvise aje?
Okay, one, unajua hii field ni kubwa. Most likely people think juu tunakam hapa tunakuja kupiga dance, tuenda nini tu ni brands. No, kuna a lot of stuff zenye unaweza fanya. Like for example, there are people who do lives. Huh? Like me personally, I do lives. Unaona? Na mimi sahi life yangu venye iko, mimi ni lives. So mimi I've never depended on branding thing. No, unaona? So pia watu wapanuke juu naona most likely madansa atakuja huku, lakini at the end of the day unajua unahitaji kulipa bills. Unacheki? Na ile time uko chini, like definitely utapata brands na nini, unacheki? Yeah. So watu wajitume tu.
Watu
Jitume, jitume, itajipa. Yeah, itajipa.
One day. Hebu ambie watu.
Siku moja. Na msubscribe hapo YouTube. Blessed Kufin. Yeah.
So thank you so much for your time.
Ah, thank you.